Nakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ya kuifungua zaidi Kariakoo, watu waliotekeleza kwa vitendo na kukimbia tena zaidi, moja ni halmashauri ya jiji la Ilala, lakini mbili ni National Housing. National Housing, ndugu zangu waandishi wa habari, wamefanya kitu gani? Ukigeuka kulia na kushoto mtakuta kuna majengo yameandikwa NHC. Majengo haya, na ukiangalia maeneo mengine, yameshaanza kudondoshwa. Kilichofanyika, management ya wizara husika na shirika hili la nyumba Tanzania wanajenga kwa ubia na wafanyabiashara au wadau ili kubadilisha sura na taswira ya jiji la Kariakoo. Kwa hiyo mkiangalia mtaona kuna majengo mengi yameshabomolewa kwa sababu juu yatakwenda zaidi ya ghorofa 10, ndani kukiwa kuna maduka, kukiwa kuna warehouses na kukiwa kuna apartments ambazo zitaruhusu sasa baadhi ya wafanyabiashara wetu kutoka kwenye nchi zingine kuja kufanya au kuja kulala au kuweka mizigo yao. Jambo la tatu, mtakumbuka kwamba sasa mabasi yanafanya safari zake kwenda mikoani masaa 24, yanakuja na watu kutoka nchi zingine na kutoka kwenye mikoa mingine Dar es Salaam. Swali lilokuwa limebaki, je, abiria watakaposhuka Dar es Salaam wanaelekea wapi? Hasa wale ambao lengo lao ni kuja kufunga mizigo Kariakoo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kwa kuwa ruti za mabasi ziko masaa 24, ruti za treni ziko masaa 24, ruti za ndege ziko masaa 24, ni muhimu senta ya kibiashara Kariakoo ikawa wazi masaa 24 ili kuruhusu ufanisi wa kibiashara kwa watu wote ambao wanakuja kufanya biashara hapa. Na kwa mantiki hiyo hiyo nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management ya wilaya ya Ilala, yupo mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, kuhakikisha tunaweka taa zaidi katika maeneo yote ambayo hayana taa. Lakini mbili, kuhakikisha tunafunga mifumo ya kielektroniki ambayo inaweza kutusaidia kuweza kubaini masuala yote ya kihalifu. Maana yake tutumie IT kuifunga katika soko letu la Kariakoo. Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu tumewekeza zaidi kwenye ishu inayoitwa amani. Leo ukiangalia kiwango cha amani katika mkoa wetu ni kikubwa sana. Hatusemi hakuna kibaka, ni kawaida hata kwa tajiri kumwogopa kibaka. Sio kwamba kibaka atakuwa tajiri, hapana, lakini kwa sababu kibaka ni mharibifu, anaweza akamkata mkono tajiri tu kwa sababu anataka 50,000. Ndio maana lazima kibaka naye tumdhibiti, kwa sababu naye ni sumu inayoweza kutunyemelea kuharibu mnyororo wa kibiashara katika masoko yetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi pamoja na wenzangu kutii yale maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Soko hili Mheshimiwa Rais anajiandaa kuja kulizindua anytime kutoka sasa, na kitu ambacho niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wa Kariakoo kuzifungua njia ili soko letu liweze kuingilika. Ukiangalia kwenye makontena haya kwenda kwenye maturubai hapa, hii ni barabara, ni njia ya kuingia kwenye soko. Ukiangalia pale mwishoni ni njia. Kwa hiyo tukifanya biashara zetu kwa kuziba barabara, pale ndipo utakuta kunakuwa kuna ugomvi kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au wa biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna uongozi hapa ule wa machinga, basi ni muhimu kuanza kupeana nyakati na muda ili tuanze kujipanga vizuri. Mwisho Mheshimiwa Rais anapokuja kufungua soko letu, basi liwe ni soko lenye sura, soko ambalo lina mtazamo mzuri. Kesho nitaendelea na ziara kwenye ajenda zingine. Kuna watu wanafanya biashara masaa 24, biashara kubwa, lakini wengine hawalipi kabisa kodi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeona eneo letu la Kariakoo. Kama nilivyosema pale awali, jiji letu la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wetu na mstahiki meya wa jiji yuko hapa, tunaendelea kukuhakikishia yako mahitaji makubwa ya ufungaji wa taa katika jiji letu. Tuna zaidi ya mahitaji ya taa 37,800. Mpaka sasa taa ambazo zimefungwa ni zaidi ya 3,000, lakini ziko hatua mbalimbali ambazo zinaendelea kutendwa. Hatua ya kwanza, baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu, maelekezo yako mkuu wa mkoa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kuhusu soko letu la Kariakoo, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imeshafunga zaidi ya taa 81 na sasa kwenye hatua ya manunuzi ni zaidi ya taa 400 na taa ambazo kuanzia kesho zinaanza kupatikana, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ni taa 213. Lakini kama utakumbuka, ulifika kwenye lile soko la Machinga Complex tukatoa maelekezo. Kuanzia wiki hii pia Machinga Complex pale tunaenda kufunga taa 14 kwenye lile soko. Lakini wako wadau wengine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambao wako chini yako, TANROADS ambao wako chini yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanatujengea barabara mbalimbali katika wilaya yetu ya Ilala, barabara za mwendo kasi, lakini kule Chanika, lakini maeneo ya Bonyokwa, Segerea kule, mwenyewe ulikuwa shahidi wakati waweza kuweka jiwe la msingi uzinduzi, ni maeneo yote wanaenda kufunga taa. Lakini ndani ya mradi wa DMDP ambao Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ameweza zaidi ya kilomita 66 zinaenda kufungwa zaidi ya taa 2200. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo katika kipindi cha mwaka huu kuna zaidi ya taa 10,000 zinaenda kufungwa katika maeneo mbalimbali, katika miradi mbalimbali. Lakini katika eneo letu hili la soko la kimataifa la Kariakoo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyojionea baadhi ya taa zilizofungwa, tulikaa na wamiliki wa majengo pamoja na ndugu zetu wa TRA, tulipeleka ombi lako na agizo lako Mheshimiwa mkuu wa mkoa la kushirikiana nao katika kufunga taa. Wengi wa wenye majengo wamefurahishwa na ombi hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwamba wako tayari kushirikiana na mkurugenzi wa jiji kuhakikisha wanafunga taa badala ya kuhitaji nguzo, then hawatahitaji sasa nguzo, kwa maana taa zitafungwa kwenye majengo yao kwa ajili ya kumulika maeneo yote ya barabara. Lakini ndugu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, uliagiza swala la ulinzi na usalama. Kamati ya usalama kushirikiana na jeshi la polisi na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tuliunda kamati ndogo ya kupitia na kutoa ushauri. Tumeshakubaliana na jeshi la polisi, wametoa ofisi ambapo pia itakuwa ni control point ya kamera ambazo zitafungwa eneo hili la Kariakoo, na wenye majengo wamepokea pia ombi lako hilo kwa mikono miwili, na wako tayari pia kukutana na wewe siku ambayo utakayopanga ili kuhakikisha Kariakoo yako inafanya kazi masaa yote 24. Na sisi kama jiji la Dar es Salaam tunaamini Kariakoo ikifanya kazi masaa yote, serikali itapata mapato ya kutosha, lakini watu wetu watapata ajira. Wako wenye maduka wataajiri vijana kwa ajili ya kuuza usiku, lakini wako wachuuzi au wanaochukua mizigo nao watapata jukumu la kufunga mizigo ya usiku. Wako wenye maduka wauzaji pia watapata nafasi ya kuuza usiku. Wako bodaboda watapata nafasi ya kuja Kariakoo usiku. Hivyo wengi wamepokea agizo lako kwa mikono miwili.